بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa kwenye silsila ya khutba Alhayatul Akhiratu, uhai wa akhira, tukiwa kwenye uhai wa akhira, Yaumul Azifa. Imeitwa hii siku Yaumul Azifa. Kwa nini siku hii ikaitwa Yaumul Azifa? Al-Azifa imetokamana na azifa ya azafu, azafan fahuwa azifun. Azifa alwaqtu kwa maana dana wa qaruba, dana wa qaruba zote mbili kwa maana mamoja, umekurubia. Azifa arrahilu qad azifa alwaqt, arrahilu ni safari. Kwa hiyo ukisema azifa arrahilu qad azifa alwaqtu, wakati umekurubia. Wahana alajalu, na ajali imekurubia. Ndipo Mungu katika Qur'ani akasema hivi, azifatil azifa. Posema azifatil azifa, danatil qiyama, kiyama kimekurubia. Ndipo ikaitwa yaumul azifa. Wasumia bidhalika, kiyama kimeitwa al-azifa liqtirabihi, kwa sababu ya kukurubia kwake. Yaqulu Allahu ta'ala, asema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wa andhirhum yawmal azifati idhil qulubu ladayil hanajiri kadhimin. 18 Suratu Ghafir. Aambiwa Mtume Muhammad, wa andhirhum, wahofishe wao, yawmal azifati, siku ya kiyama ambayo iko karibu mno kufikia. Wanavyoona tafsiri na tafsiri hivyo, idhil qulubu ladayil hanajiri kadhimin, wakati nyoyo zitakapofika kooni wamejaa huzuni. Kwa hivyo hapa sema waandhirhum yawmal azifa, imeitwa yaumul azifa liqtirabihi, kwa kule kukurubia kwake. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kalithibitisha hilo, kusilihi kuitwa kwa jina hilo kwa sababu ya kukurubia kwake. Angalia Mwenyezi Mungu katika moja Suratul Qamar asemaje? Iqtarabatis saatu wanshaqa al-qamar, kwa maana saa ya kufika kiyama imekaribia na mwezi umepasuka. Kwa hivyo yaumul azifa, akhira inaitwa yaumul azifa kwa kukurubia kwake. Akasema tena katika moja Al-Anbiya, iqtaraba linnasi hisabuhum, iqtaraba linnasi hisabuhum, umewakaribia watu hisabu yao ya kiyama, kwa sababu hisabu ni kiyama. Sasa mwanadamu kwenye maoni yake, angalia hizi nususi zinavyozungumza. Mwanadamu aona hapana, hili liko mbali, liko mbali sana.
Tuambiwa ni Ijumaa, tumeswali Ijumaa ngapi? Na kila wiki ni Ijumaa. Lakini muono wa mwanadamu ni umbali wa kiyama. Lakini jua kwamba Mwenyezi Mungu ameita yaumul azifah, siku ya kiyama iliyo karibu mno. Innahum yarawnahu ba'ida wanarahu ish? Wanarahu qariba. Wao wanakiona kiyama kiko mbali, lakini sisi twakiona kiko karibu. Maarij aya ya 7. Wanavyuoni wafafanuzi watuambia almu'minuna ya'taqiduna kaunuhu qariban, Waumini wanaitakidi kuwa kwake kiyama ni karibu. Waumini. Wa in kana lahu amadun, japokuwa hiki kiyama kina muda mrefu, lakini waumini wakiona kiko karibu. La ya'lamuhu illa Allahu azza wa jal, hajui kiyama isipokuwa Allah aliyetukuka. Lakini sikia wanavyoona wasema, kullu ma huwa atin fahuwa karibun, Kila ambacho kitakuja kiko karibu, kila ambacho kitakuja kiko karibu. Wa waqi'un la muhala, na ni jambo litatokea halina namna yoyote. Kullu hammin ila farajin, sikia maneno wanavyoni. Kullu hammin, kila dhiki, ila farajin, itakuwa na ukuruba wa faraja, ndio maana yake. La yabqa shay'un ala halin, hakuna kitu chochote ambacho kitabaki kwenye hali moja. Sasa mabadiliko ya ukaribu jambo liko kiama, kwa kuwa kina ukubwa na mambo makubwa, ndipo majina yake katika Qur'ani yakawa ni mengi sana. Yaqulu Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu asema aliyetukuka, inna andharnakum adhaban ish, hakika sisi tunawaonya nyinyi adhabu iliyo karibu, adhabu iliyo karibu. Yauma yandhuru almar'u ma qaddamat yadah, siku ambayo ni siku gani? Ni hiyo siku ya Kiyama, siku ambayo mtu ataona yaliyochangulizwa na mikono yake. Wayaqulu alkafiru, na kafiri aseme ya laitani kuntu turaba, laiti ningekuwa mtanga. Naba aya 40. Kwa hivyo imeitwa yaumul azifah, kiyama, kwa sababu kiko karibu, kiko karibu kwa itikadi ya waumini. Kwa nini kiwe karibu kwa itikadi ya muumini? Kwa sababu muumini masaa 24 ajipanga, wakati wote aweza kubadilikiwa na hali, na wakati wote aweza kufa. Akifa ndio hiyo barabara kwenda kwenye siku hiyo. Lakini wengine hawawi na muono huo. Muono wao huwa ni tulul amal, matarajio marefu ya kwamba bado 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 bado. Ndipo msemi akasema haya, ala kullu ma huwa atin qaribun, kila kitakachokuja kiko karibu, ndugu yangu. Kullu ma huwa atin qaribun walil ardhi min kulli hayyin nasibun, ina hii ardhi kwa kila alo hai, kila alo hai una fungu lake katika hii ardhi. Walinnasi hubbun lituli albaqai, watu wana watu mapenzi ya urefu wa kubaki, fiha, katika dunia. Walil mauti fihimu dabibu, na yana mauti kwao mchambao, mauti kwao yana mchambao, kwa maana kama mdudu mdogo unatambaa, lakini mwanadamu hajui. Walidahri shaddun ala ahlihi, hizi zama zina kifungo kwa watu wake. Hizi zama, hizi nyakati zina kifungo kwa watu wake. Fabayun mushitun wa nablun musibun, pana mabadiliko ya kutengana, mara kutengana, mara watu kuingia katika kusi, mara mwerevu kupata fungu lake, kwa sababu hali ya dunia na hali ya walioko duniani mabadiliko mabadiliko. Sikia wasome wanavyosema, wa kam min unasin raainahu, ni watu wangapi tulowaona. Raainahumu, watu wangapi tulowaona. Tafanau falam yabqa minhum gharibu, wote wamemalizika, hakubaki katika wao mgeni yoyote, au sivyo? Wacha maswahaba waliopita watakuanzia tarehe ya kina Adam. Ipigeni tarehe yenu ya msikiti wenu wa Bakarani.
Pana kutoka mbali huko, kutoka mbali tunachukua tu kwamba kwa ni mifano inaletwa, inavutwa ikaletwa hapa Bakarani, au sivyo? Ehe, hapa mwaonaje hapa? Wangapi tulokuwa nao? Wapo? Twaweza kukumbuka makao. Ndipo mara nyingi nikisema pengine na uelewa watu wakaelewa mbaya, watu waate ujauri na watu waate kiburi, au sio? Kiburi na ujauri hakikupeleki chochote. Kujikwaza kwako na kujikuza kwako na kutojali hakufai chochote. Wabadilikiwa kwa masekonde tu, ukatoa ulimi pima mbili mache ukusuka tamaka umeenda. Hapa Bakarani hii sisi tuweza kukumbuka tukasema kule kipembe kile kulikuweko fulani maskini haondoki. Uko wapi sasa? Pale alipokuwa kuna fulani ndipo aketipo haondoki. Ramadhani katika darasa kuna fulani uketi pale katika mlango hako, ndio mambo yanavyopitika. Kwa hivyo watu wate ujeuri. Wasaru ila hufratin tahtawi, wamekuwa kwenye shimo lililowafinika lililokusanya. Wayuslimu fiha alhabiba alhabibu, ambapo kwenye hilo shimo kipenzi hunsalimisha kipenzi. Kipenzi hunsalimisha nani? Mrembo wako ulomuoa kwa mahari ya kihakika, si mahari ya kubahatisha. Wewe ushuke katika lahdi, wampokea, huna budi, kadari ya Mungu imekupitia pale, wanshika, wamweka na wamfukia. Rafiki yangu, weka mbali mrembo. Mamako kipenzi ambaye ndiye alokuleta katika dunia ndio mpate ho mrembo, wampokea, humwangalia hivi kwa mara ya mwisho, apelekwa pahala ambapo mpahala hakuna kurudi tena. Nafikiri kuna mchezo shaka. Mwanao kipande cha ini lako wampokea kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikumpigia yeye mfano, ampokea mwanawe Ibrahim na huku machozi yamiminika, amweka pasipokuwa na budi, amweka kwenye kifungo cha uhakika. Wacha kifungo ambacho ukipata penyeza zako na za kuwazima, kifungo ambacho kwenda wakafungwa mibopari, mijabari, mitajiri, mijauri, na yote kawekwa kwenye seli ya uhakika, na akiuka kwa amekubali yeye kwa ridhaa. Mtume SAW sallam amweka mwanawe na huku machozi yamiminika, kwenda kuanza maisha ya huko ambao yatampelekea mpaka kwenye hiyo Yaumul azifah. Watu waambia, ya Rasulullah, walia na watu kataza kulia. Akaambia naam, nyoyo za sikitika na macho ya mimina machozi, na hatutosema isipokuwa la kukuridhi wewe Mola wetu mlezi. Na sisi leo kukukosa mwanangu Ibrahim tuna huzuni, sio mchezo. Kwa hivyo kiko kipindi kizito kwa kila mtu, tungajifanya tujifanyeni tu, lakini iko siku utabadilikiwa pale. Uwe kunena wataka hazineneki, kuhusia wataka huwezi kuhusia, wantaka kumuita mtu wako alo karibu msiri wako, mkono hauwezi kuinuka tena, na pengine wataka kumpa ishara tu, kuna kitu fulani muhimu chataka kiandikwe kisilete utata, kisiandikike na kukatokea matatizo makubwa, lakini pale imepita kadari. Kwa hivyo jamani, nitarudia pale pale, ujauri wa uache, tuuache. Ara almar'u tu'jibuhu nafsuhu, sikia maneno ara almar'u, namuona mtu, tujibuhu nafsuhu, ajiona ye kwa nafsi yake. Kwa lugha ya kisasa, namuona mtu ajisikia, au sio? Namuona mtu ajisikia. Sasa huyu mtungaji kwa kututafsiria hiyo Yaumul Azi asema namuona mtu ajisikia kwa nafsi yake, faajabu, na mimi kastaajabu. Namuona mtu ajisikia na mimi kastaajabu. Faajabu wal amru indi ajibu, na jambo kwangu ni ajabu sana. Yani muone kijitu chajisikia. Okay, tukuulize swali, wajisikia kwa lipi? Kwa elimu yako? Wajisikia lini? Kwa jambo gani? Kwa zipeni zako uchongo. Wajisikia kwa kitu gani? Kwa miguvu yako. Ina maana kila nililolitaja, ukijisikia kwa pesa, nenda katika Qurani. At-tarikhu shu'a'un min al-madhi Yuniru tariqa lilmustakbal, wanavyoona sema hivi, tarehe ni miangaza ya watu waliopita, hutupa sisi dira kujua mustakbali yetu. Ukijifanya kiburi chako hamnazo zako kwa sababu ya pesa, apeni mbili na pesa nane. Nenda kwa Qur'an akwambia inna qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhi wa atainahum min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuu bilusbati ulil quwwa. Karuni alikuwa min qaumi Musa, akatupa mpaka afanya kiburi hamnazo, tukampa miji fedha na mipesa ambayo funguo zake hutukuliwa na kikosi cha watu wenye nguvu. Funguo wako wa kibengi chako uchongo kikibika iteke kimefunguka misumari yote hutukuliwa kwa funguo ngapi? Wacha kiburi, huna sinti we. Uliza wenye sinti na Mungu akawafanya nini? Hatimaye Mungu kawafanyaje? Walipoenda na kiburi, Allah kul fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh. Sema okay, nina kiburi kwa sababu elimu yako. Subhanallah, hata usiseme lolote. Elimu, kuna watu wana ilmu shekhe, kuna watu wana ilmu, lakini juu ya elimu zao nyingi sana, yaqulu Allahu ta'ala lahum wama utitum min alilmi illa qalila, muli hamukupewa katika elimu isipokuwa kichache. Kwa hivyo ukijiona ni msomi, jua uhai na ukufundishe. Sina wakati kwa sababu kipindi mfinyo sana, lakini ningeliwagusia tu nudhumu za Mustafa Hamami wakati alipotoa unwani ya kwamba allamatni alhayatu, huu uhai umenifundisha mimi. Na asochukua darasa kwa uhai bado hajakuwa mwanadamu kamili. Mwanadamu uhai ni wa kumfundisha mambo mambo na matokeo matokeo, uchukue darasa. Kama husomi kupitia kwa uhai, sijui utasoma lini, kwa sababu kuna nakufa. Angalia katika baiti karibu 40 na Mustafa Hamami mwisho asema allamatni alhayatu anni mahma ataallam fala azalu jahula. Ha, maisha amenifundisha mimi ya kwamba namna nitakavyosoma, namna nitakavyokuwa mwanachuoni, bado ni mpumbavu, bado ni mjinga. Hakutukana, ni kweli. Kwa sababu gani? Kiwango chako cha elimu mfinyo sana. Kwa hivyo usijigambe kwa kuwa pengine umesoma, umetoka Jamia Islamia, umetoka Jamia Madina, Jamia Al-Imam, umetoka University Nairobi University, Kenyatta University, Egerton University, hata lisikughuri hilo kwa kiburi. Mshukuru Mungu kulingamana na ulichopewa, wala isikupelekee kwa kuwa ulivyo ufanyavo kwa kiwango cha elimu ulichonacho. Innama utituhu ala ilmin indi, kwa kuwa hivi nilivyo kwa sababu ya elimu nilonayo, kwa sababu ya elimu nilonayo. Takupa mfano mdogo tu venye elimu na mulosoma ma university, muwe na utaratibu. Kivipi? Ruka wende markiti hapo, ha. Geuka upande mwingine, pahala panapouzwa matunda mengi mpaka makonokono mutapata hapo. Wenda ukaone mijitu ambayo imesoma, wengine Kenyatta, wengine Egerton, wengine wana mabonge ya shahada. Sasa haya maskini wafanya nini? Wamechukua bunda la full scope, wataka application uandikiwe barua mzuri maridadi upeleke kilindini hapo, basi atakuandikia. Ukitaka kuichapisha ndio kuichapisha, umpe 200 ama umpe 500. Na wallahi watu wategemewa, wala sikusema kwa kubahatisha, kwa sababu mmesimama hapo na mwenzangu sintajijala kanieleza kuhusu watu. Nenda kaangalie, kisha ujiulize kiwango chako na yeye na wao kipi kikubwa. Lakini huotea barua ya 200. Tumeelewana sana? Yote hayo hutufanya sisi tuingie katika dira. Kuna siku huitwa yaumul azifah. Tuacheni viburi vyetu bwana. Asema ara almaru tujibuhu nafsu, namuona mtu hujiona kwa nafsi yake. Faajabu, na mimi mustaajabia. Wal amru indi ajibu, na jambo hili kwangu ni ajabu sana. Wama huwa, hakuwa yeye illa ala naksihi, isipokuwa kwa sababu ya upungufu wake. Fayauman yashibu wa yauman yashibu, iko siku atakuwa barobaro na iko siku atakuwa mzee. Ala yaajabu lmaru min nafsihi, tusafiri Hastaajabu hu mtu kujistaajabia nafsi yake.
Idha manaaha ilaihi almashibu, wakati atakapochangaziwa na utu uzima. Utu uzima ndio unaotutangazia sisi. Angalia Bahero mbele yenu hivi sasa, utu uzima tayari unanichangazia kwamba kuwa macho sasa nini. Akijitazama kwenye kioo ndevu zake ziko rangi gani? Zaja sasa, au sio? Akiangalia kwenye kichwa nini? Na angalia vitabu, vitabu nakwambia hizo ni sign, hizo ni alama ya kuwa umetoka kwenye hali uenda kwenye hali nyingine. Ikiwa hubadiliki wala huelewi ulimwengu wala huelewi walimwengu wala hufundishiki kwa maisha, hakuna kipindi tena ambacho wewe utatukua darasa ya maisha haya. Idha ibta amran fala ta'tihi, wewe ukikichia aibu kitu, ukikiona kitu kina aibu usikifanye. Kitu ikiwa kina aibu usikifanye. Wadhulubi yujnibu ma yastaibu, mwenye busara na akili siku zote hujiepusha na chenye aibu. Mwenye busara na akili hujiepusha na chenye aibu. Wada ma yuribuka la ta'tihi, ata lenye kukutia shaka usilifanye. Ukiona jambo kutia shaka usilifanye. Wajuzhu ila kulli ma yuribu, picha kwa kasi, kacha upite kwenda kwa jambo ambalo halina shaka. Kila ambalo halina shaka au sivyo jamaa? Hapa nakwambia kuna mijineno mingi sana, lakini uko wapi wakati wa Ijumaa ya Rabbi? Hata lenye shaka likupele upeke kwenye jambo. Ukiliona jambo lolote lina shaka, hata ndiyo dira ya Mtume aliyotupa sisi. Nenda kajifanya ambalo halina shaka. Angalia Mtume wetu, si mwalimu wetu, alipotoka alfajiri na baadhi ya bibi yake, alikuwa na mke wake, kisha akaenda akasimama kwa mbali kidogo, na alikuwa giza giza hivi. Ehe, ilikuwaje nyinyi wasomi? Ilikuwaje? Nendeni katika Ummahatu Sita mkaitafute hii hadithi. Ilikuwaje Mtume apige ukelele kwenye msikiti, aambie hey, jamaa, ni mke wangu huu fulani. Jamaa, huu ni mke wangu fulani, Rasulul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wal hadithu sahih. Ilikuwaje kweli? Ni kwamba lazima alionaona mambo pale pale kwenye msikiti ya kwamba pengine wale waweza kunifikiria makosa, mimi nimesimama na huu ni mke wangu, lakini aliyoko mbali akiniona na niko gizani hatasema ni mke wangu. Na ulimwengu huu ni ulimwengu wa dhana mbovu, hakuna dhana mzuri. Na wanazuoni wa usuli wa sharia, nyinyi wasomi, hutuambia idha ulima sababu batala dhannu. Idha ulima sababu, sababu ya jambo ikijulikana, batala dhannu, dhana hubatilika. Maneno ya usomi yako vitabuni. Idha ulima sababu, sababu ya jambo ikijulikana, batala dhannu, dhana hubatilika. Ha? Au sivyo? Sitaki kusherehesha sana, mfano mmoja tu. Tefuta sababu ilomfanya fulani kufanya lolote. Ukijua sababu, dhana itabatilika. Tambe kumbe sababu ya kufanya vile ni 1 2 3 kadhaa, umejua sababu. Wasemaje? Ukitojua sababu ya fulani kufanya lolote, dhana itabatilika? Haibatiliki. Utakuwa saa zote dhani, mbona amefanya vile, mbona uko vile, mbona amekula vile, mbona kwa wepesi amefanya vile, mbona kwa wepesi amejenga vile. Huja hayo. Idha ulima sababu batala sabab. Hebu nyinyi wanafunzi na nyinyi walimu, hebu tumwekeni Mungu kwenye roho yetu, na kila jambo liandamwe kwa sababu zake, ili tupunguze huu ukorofi ulioko katika dunia hii ya dhana nyingi, mpaka tumekuwa tumekachana, hatuelewani, tufanye lolote. Lakini nataka usaidizi kwa wanafunzi. Nyinyi wanafunzi mlosoma, ambao mumekaa tu mkitodhe mato wang'ara tu kama ambao hamujui ya wajibu ya kufanywa mambo gani. Kuna mambo chungu nzima ya wajibu ya kufanywa ambao nyinyi kama madwat mulisoma nini? Mulisoma kuchangia fitna. Kuna na yaumul azifah, nawaambia wazi na awezai kujibu ajibu. Wa andhirhum yaumal azifah idhil qulubu ladayil hanajiri kadhimin. Hiyo misemo tu hiyo kwanza, idha ulima sababu batala, Batala dhann. Hebu endeni kauperegeni huo mfano. Mmesoma nyote wanavyoni. Changieni katika kuchengeza mujtama. Tusonge. Agharraka minha naharun yudhi'u. Angalia huyu msemi asema, lilokughuri wewe ni hung'aro wa ntana. Huu mwangaza wa ntana ndio umekughuri wewe, kwa kuwa ni ntana hakuna mabadiliko. Lakini waambiwa walailun yajunnu wa shamsun taghibu, kuna na usiku kungia na jua kutwa, kuna na usiku kungia na jua kutwa. Fala tahsabi dara dara alghururi, usidhani hii nyumba ya dunia ni nyumba ya udanganyifu tu peke yake. Hapana. Alam tadri annaka fiha gharibu, hujui wewe kwamba pia hapa ni ngeni. Nieleweni vizuri sana, ikiwa Mungu amenijalia nyinyi kutaka kunielewa, lakini nasema ya kwamba kuweni na mchango, mujtama unataka kuchengezwa na wenye kuchengeza ni sisi, kwa sababu tumeshika maisha ya akhira. Hakuna pahala kwamba kuwa tutakwenda kibaridi kwenye ufafanuzi, kwa sababu nitaka mimi niwe na ukumbusho na nyinyi pia na ukumbusho katika maisha yetu ya akhira. Waislamu watukufu, baada haya yalosemwa na huyu mchungaji, sikia hii hadith ambao ni raka 358 kwa sanadi yake an Anas bin Malik radhiyallahu anhu, na aliyopokea ni Ibnu Abi Dunya fi kitabi Zuhdi. Asemaje? Asema alikuja malakul maut. Malakul maut. Mnamjua malakul maut waungwana? Ha? Mnamjua malakul maut? Haya basi, pengine itakuwa mmekosea. Mwanjua Israeli? Pengine mtafurahi mkiambiwa hivyo. Kwa hivyo hakuna Israeli. Malakul maut. Malakul maut ni malaika wa kutoa roho. Alikuja akamwambia mtume huyu, asema ya atwala nabiyina umra, ewe ambaye ni mrefu wa umri kushinda manabii. Akusudiwa nani? Akusudiwa nani? Akusudiwa Nuh. Akamwambia ya atwala nabiyina umra kaifa wajadta dunya wa ladhataha, umeipata vipi hii dunia na ladha yake? Qala, akasema huyu Nuh, karajulin dakhala baitan lahu babani, ni kama mfano wa mtu aloingia kwenye nyumba yenye milango miwili. Nuh wajibishi. Hadithi sahihi. Faqama fi wasati albaiti hanihatan, huyu aloingia kwenye nyumba ya milango miwili akasimama katikati mwa mlango kipindi kifupi, alqalila min azzaman, thumma kharaja min albabi alakhar, kisha akatoka kwenye mlango mwingine. Sasa nyumba mlango huu na huu, hebu niambie ukuruba wa mlango wa huku na hapa, mlango huu na mlango huu, kama hapo kulikuwa mlango au hilo dirisha tuna mlango, ni ukuruba ulioje? Alaysa kadhalik? Basi ndio kipimo cha mambo yote. Gharibatun hiya dunya, akasema kisha dunia hii ghariba, ni kitu kigeni sana. Kwa nini? Kwa sababu ya jina lake. Jina lake laitwaje? Dunia. Ikatafsiriwa vipi? Sumiyat dunya litadanni manzilatiha inda Allahi wa haqaratiha awdha'uha ghariba. Imeitwa dunia kwa sababu ya utwevu wa daraja yake mbele ya Mungu na udhaifu wake. Vyote vilivyowekwa katika dunia ni vigeni, dhaifu. Lete ufafanuzi. Lailun, akwambia lailun usiku, yatba'uhu naharun, hufuatwa na nini? Na mchana. Tena angalia, usiku ukilala ukishtuka ni asubuhi, usubuhi ukishtuka ni jioni, ukishtuka ni Ijumaa. Juzi tulihutubu, leo twahutubu, kesho hakadha. Juzi tuko Ramadhani, twasafirisha watu haji, waingia watu haji, ni mfungo sita, jamaa wako zefeni, mara tuko kwenye maulid, mara tu hakadha. Lailun yatba'uhu naharun, usiku wafuatiwa na mchana. Hayatun wa mautun, uhai na mauti. Baqaun wa firaqun, kubaki na kufarikana. Leo tumebaki, kesho tutafarikana rafiki yangu. Si leo tuko pamoja, kesho tutafarikana. Sasa kama hatukupatana hivi sasa, wajua si hati jambo, kwa sababu kuna yaumul azifah. Kama hatukupatana, usijejeneza limewekwa hapa sema maskini Angalia, iwenda ustadhi, lakini hatukuweza kunini. Mumeelewa wanafunzi? Niangalieni vizuri. Ukisema ya kwamba kwa maskini ameenda lakini hatukuwa kini, ni muongo. Kantwara mbele ya safari. Amalun wa alamun, dunia hii ni amalun, matarajio mengi, wa alamun, na matungu mengi, au sivyo? Matarajio mengi na matungu mengi. Matarajio tunao, lakini matungu mengi. Hayo matungu hatuyahisi kwa sababu ya matarajio, lakini matarajio yataka uhakikisho, na uhakikisho ni amali yako. I'lam anna alhayata alamun yukhfihi amalun wa amalun yuhaqiquhu amalun wa amalun yunhihi ajalun wa ba'da dhalika yujza kullun bima amil in khairan fa khairan wa in sharran fa shar. Ikra qawla Allahi ta'ala faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Buzughun wa ufulun, kwenye dunia hii kuna kuchomoka kwa jua, kuna na ufulun, kuna na kutwa kwa jua. Yote ndira zetu. Tiflul amsi huwa shabul yawm huwa sheikhul ghadin, kijana wa jana mbarobaro wa leo nkizere cha kesho. Kijana wa jana mbarobaro wa leo ni mzee wa kesho. Qala Allahu ta'ala wadrib lahum mathala alhayati dunya, wapigie mfano Mtume Muhammad wao mfano wa uhai huu wa dunia. Kama in anzalnahu minas samani, kama mfano wa mvua tulioiteremsha tu kutoka mbinguni. Fakhtalata bihi nabatul ardh, mvua hiyo au maji hayo yakatangamana na mimea tu ya ardhi. Fa asbaha hashiman, mara ule mmea ukawa yabisi mkavu. Tadhruhu riyahu, ukawapeperushwa na upepo. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, na Mwenyezi Mungu amekuwa kila jambo ana uwezo wa kila jambo. Ni 45 katika Suratul Kahf. Waislamu watukufu, vifungu ambavyo tumebakisha, kwa nini hii siku ikaitwa Yaumul Azifa? Inshallah baada jalsatil istiraha. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Naam ikhwatal iman, hadha mathalu hadhihi dunya, huu ni mfano wa dunia hii. Fi sur'ati dhihabihi, katika wepesi wa kuondoka kwake, wadhmihlaliha, na kudhoofika kwake, wa qurbi fanaiha wa zawaliha, na ukaribu wa kumalizika kwake na kuisha kwake ama kuondoka kwake. La rahata fiha, hakuna raha katika hii dunia, wala tminana, wala hakuna utulivu. Mkweli ama si kweli? Hakuna raha, hakuna utulivu. Tusishereheshe sana kwa sababu mai hufuma. Wala thabata fiha, hapana kuthubutu, hapana thabati. Hata ukataka kuithibitisha roho hamna. Wala istiqrara, wala hakuna utulivu. Hawadithuha kathira, dunia hii matokeo yake ni mengi sana. Wa abruha ghafira, mapitio ya dunia hii ni mengi sana. Dualun tubna, dola nchi hujengwa. Wa ukhra tazulu, nyingine zaondoka. Mudunun tuammaru, miji hujengwa. Wa ukhra tudammaru, na nyingine huvunjwa. Huku hujengwa, huku hushambuliwa mabomu, fanyeje? Soma. Wa mamalikun tushad, utawala na watawala hujengwa. Saa zote kila mmoja hupanga utawala wake tu. Wa ukhra tubadu, lakini wengine huangamiza. Wewe hupanga utawala, mwingine huku hupanga kukumaliza wewe usifikie kwenye utawala. Farhun, furaha, yaktuluhu nazhun, huliwa na huzuni. Furaha yako huliwa na huzuni. Siku tuko msikitini tele, twafurahi kumfurahikia fulani, au sivyo? Twampa mrembo. Mara siku hiyo hiyo twansikitikia yeye yeye, twamswalia. Ndio dunia hii. Wadhahikatun takhrusuha dam'a, kicheko na furaha huzimwa na kufinikwa na machozi.
Mara wacheka una furaha, mara iko siku waonekana macho mekundu walia. Sahihun yasqamu, sahihi mgonjwa, sahihi mwenye afia, mwenye nguvu, yasqumu, mara hugua. Wa maridhun yuafa, na mgonjwa akaafiwa. La ilaha illa Allah. Wa hakadha tasiru ajalatuha, ndivyo gurudumu la maisha lendavo. La taqifu limiladin, gurudumu la maisha halisimami kwa kuzaliwa mtu, wala lighiyabin, wala kukosekana mtu, wala lifarhin, wala kwa furaha ya mtu, wala lihazanin, wala kuhuzunika kwa mtu. Au sivyo? Gurudumu la maisha lenda, wazaliwa, wafa, waoa, wazikwa. Hakadha huwa almaana. Nasiru, tutaenda hivyo hivyo, hatta yadhana Allahu laha bilfana, mpaka Mungu atoe kibali na idhini ya kuondoka ardhi hii. Wala yamliku nnasu min hadhihi dunya shay'a, na hawamiliki watu katika dunia hii chochote, illa bimiqdarin, isipokuwa kwa kiasi alichokiweka Mwenyezi Mungu. Nuzulul matari, kunyesha kwa mvua, wanabatu zar'i, na kumea kwa mimea, wasuratuhu hashima, lakini picha yake kisha ni kukauka. Bidhalika, kwa sababu hiyo, yantahi sharitul hayat, kanda hii ya maisha itaisha. Ma baina wiladatin wa tufula, kati ya mtu kuzaliwa na udogo, wa shababin, na ubarobaro, wa sheikhukatin, na uzee, thumma mautin, kisha kifo, wa kabrin, na kuwekwa kwenye kaburi. Yutwa sijilul insan, litakunjwa daftari la mwanadamu, biajalatin, kwa wepesi na haraka sana, wakaannaha ghamdhatu ainin, kama kwamba ni kufumba macho, au lamhatu basarin, au kupepesa macho, au wamdhatu barkin, au mmemetuko wa umeme. I'lamu, jueni Waislamu, annama alhayatu dunya, kwamba uhai huu wa dunia, laibun, ni mchezo mwingi tu, walahu, na mambo mengi tu ya kipuzi, wazinatun, na ni mapambo tu, watakafakhurun bainakum, na ni watu kujifakhiri tu, watu kushindana kujifakhiri tu, watakathurun fil amwali wal aulad, na watu kushindana kukithirisha mali na watoto. Sarabun khadi'un, ni mmande wa kudanganya. Mmande ni kutazama kwa mbali, au tusema au mangati, si magati, watu wa magati, mangati. Kuna kitu magati na mangati, watu wa miraa nitazameni vizuri sana. Kuna mangati na magati, magati mbali na mangati mbali. Tumeelewana vizuri sana. Mangati ni ile ambao yahsabuhu dhamanu ma, wewe ukiangalia utafikiri ni maji, ukienda hakuna chochote. Sasa dunia hii ni sarabun khadi'un wa bariqun lami'un, ni umeme unaong'ara, walakinaha saifun qati, lakini ni upanga wa kukata, wasarimun sati, bimaana moja. Kumalizia, kam ahzanat min farhin, uhai huu ni mara ngapi umehuzunisha kwenye furaha, au si? Uko kwenye furaha yako uhai, kisha ukakuletea huzuni. Wa abkat min marhin, ukaliza kutokamana na huzuni. Wa kaburat min sabwin, uhai huu hukuza kutokamana na udogo. Mtu ni mdogo, mara ukamwona amekuwa. Washabat min saghirin, mtu akawa barobaro akitoka kwenye udogo. Sururuha, furaha za dunia, mashubun bilhuzni, zimetanganywa na huzuni. Wasafuha, na usafi wa dunia, mashubun bilkadari, umetanganywa na uchafu. Khaddaatun makkara, dunia hii ni ya udanganyifu, dunia hii ni ya vitimbi vingi na watu wa vitimbi vingi. Sahiratan gharara, dunia hii inalewesha, tena ni dunia ndanganyifu. Kam hamma fiha min saghir, ni bidii ngapi aloifanya mtu katika dunia kutoka kwenye udogo. Wadhalla fiha min aziz, kisha akadhalilika katika dunia hii yule ambaye ni azizi, mwenye enzi, hufanya mijikazi kweli kweli, hutia sinti kweli kweli, mara akadhalilika akawa hana ipeni. Watarafa fiha min wathir, na akahuzunika katika dunia yule ambaye ana matandiko laini ya fahari fahari. Wa faqirin fiha min ghani, na fakiri ambaye ametoka kwenye utajiri. Ahwaluha mutabaddila, hali za dunia ndizo zenye kubadilika. Washumuluha mutaghayyira, na mkusanyiko wa dunia wote ni wenye kubadilika. Yaqulu Allahu ta'ala 18 suratu Ghafir, wa andhirhum yawmal azifah, wahofishe wao Siku ya Kiyama ambayo iko karibu mno. Idhil qulubu ladayil hanajiri kadhimin, wakati nyuso au nyoyo zitakapofika kooni wakiwa na huzuni sana. Ndipo siku ya Kiyama kwenye siku ya mwisho ikaitwa yaumul azifah liqurbiha, kwa sababu ya kukurubia kwake. Idh kullu ma huwa atin karibun, kwa sababu kila lenye kuja liko karibu. Akipenda Mwenyezi Mungu, Ijumaa inayokuja tutaizungumza siku ya mwisho kwa kuitwa yaumul ba'thi. Kwa nini ikaitwa yaumul ba'thi? Yaqulu Allahu ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wajannibna alfawahisha ma dhahara minha ma batan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Silsila hizi kanda ikiwa unazitaka unaweza kuzipata katika khutba ambazo zimetangulia pamoja na khutba ya Eidul Adha al-Mubarak. Barakallahu fikum.